Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdullah ibn Abbas. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tunaendelea katika silsila zetu za kujuzana na kufahamishana na kuilmishana juu ya mambo mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika tukiutanabaisha umma kutokana na hawa watu wanaojiita masalafi, hasa hawa ambao wanaoitwa as-salafiyatul muasara, kwa maana masalafi wa sasa. Hawa masalafi ni katika watu ambao wao wameweka neno hili salafia kwa maana wamelitanguliza mbele, wakiwa lengo lao ya kwamba wanafata au wanaishi katika ufahamu wa sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo maneno ambayo wao wanayasema kwa midomo yao, lakini ukitazama vitendo vyao vinatafsiri maneno haya yanaishia katika midomo yao, lakini si katika matendo yao. Kwa mazingira kama haya, ndiyo maana tunapata mashaka na hii salaf inaitwa as-salafiyatul muasara, kwa maana salafi wa sasa. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu utakuta mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hawa ambao wanaojiita masalafi wa sasa mara kadhaa utakuta wanapingana na muongozo sahihi wa Allah, wanapingana na muongozo sahihi wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano katika hali ifuatayo, na ninatoa hadithi hii kwa sababu najua mahala gani hawa watu watakuja kukimbilia, na ndio natamani waende huko biidhnillah tabaraka wa taala, kama nilivyowatanguliza na wasubiri tena kwa mara nyingine, kwa sababu najua zipo aya mbili ndizo watakwenda kukimbilia huko, na najua wanapojikwaa na wanapodondokea pia napafahamu. Biidhnillah tabaraka wa taala, bila shaka jamii itakwenda kujua ukweli na uhalisia katika masala haya biidhnillah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mara kadhaa utawasikia hawa ambao wanaojiita masalafi wanasema kuwaambia watu, msimsikilize shekhe fulani, msimsikilize shekhe fulani, msisikilize redio fulani, msisikilize TV fulani. Haya ni maneno ambayo wao mara kadhaa wamekuwa ni watu ambao wanayasema maneno haya kwa maana watu wasiwasikilize mashekhe fulani, tena wanawataja kwa majina, wasisikilize redio fulani, tena wanazitaja kwa majina, wasitazame TV fulani, tena wanazitaja kwa majina, wakijiona ya kwamba wao ni katika watu ambao walikuwa sahihi zaidi kuliko watu wa aina yoyote. Sasa biidhnillah tutatazama huu mtazamo wao, je, unakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume au unakataana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam?
Lakini kadhalika katika mazingira kama haya, mimi nitaanza kuipita hadithi hii. Najua wapo ambao watakuja kusema dhaifu hiyo, tena tena dhaafahu Albani, tena Albani akasema ni dhaifu jidda, dhaifu sana hiyo. Najua, na ndipo napasubiri hapo, kwa sababu najua ndipo mahala ambapo watapokwenda katika mazingira hayo. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahadha alhadithu rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Lakini hii ni hadithi ambayo amepokea al-Imamu Tirmidhi na Ibn Majah katika hadithi ambayo ilitoka kwa bwana mkubwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu katika lafdhi hali akisema alkalimatu lhikma dalatul mu'min fahaithu wajadaha fahuwa ahaqu biha. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alkalimatu lhikma dala, maneno ya ilmu au maneno ya hikma ni kipotewa almu'mini cha muumini. Fahaithu wajadaha fahuwa ahaqu biha, mahala popote muumini atapoikuta ilmu, mahala popote muumini atapoiona hikma ipo sehemu yoyote, ana haki ya kuichukua ilmu hiyo, ana haki ya kuchukua hikma hiyo atapoiona kwa mtu wa aina yoyote. Haya ni maneno ambayo yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Shangaa, Mtume anasema ilmu inatakiwa ichukuliwe mahala popote kwa mtu yoyote ambapo ilmu itapokwenda, itapokuwa inapatikana hapo. Lakini hawa wanaojiita kwamba wao ni masalafi wanasema watu fulani msiwasikilize, watu fulani msichukue ilmu zao kutoka kwao. Mazingira haya tunaona wazi wazi kabisa watu hawa wanakhtilafiana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Nasubiri hizi aya mbili kwa sababu najua ndipo atakwenda huko, na bila shaka nami nitakuja kuweka taaliki katika hizi aya mbili, na kila mmoja atajua wapi wanajikwaa, wapi wanadondokea biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tuende sambamba katika hadithi hii. Ulama wanasema wa hadha alhadithu in lam yathbut marfu'an ila an-nabi sallallahu alayhi wasallama fa inna ma'nahu sahihun wa dhalika anna almu'mina la yazalu taliban lilhaqqi harisan alayhi la yamna'uhu min al-akhdhi bihi haythu laha wajhuhu shay'un fa kullu man qala bis-sawab aw takallama bilhaqqi qubila qawluhu wa in kana ba'idan baghidan. Sikiliza maneno haya. Ulama wanasema wa hadha alhadith, na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin ya kwamba ilmu ichukuliwe kutoka kwa mtu yoyote, in lam yathbut marfu'an ila nabi sallallahu alayhi wasallam, kama itatokea watu wakasema hadithi hii haikuthibiti na imekuwa katika daraja la marfu' kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, fa inna ma'nahu sahihun, ikiwa kama mtu atasema hadithi hii haikufaa, basi maana yake ni sahihi. Wadhalika anna almu'mina la yazalu taliban lilhaqi, na kwa sababu ya kwamba mu'min haachi siku zote kuitafuta haki, tena harisan alayhi, akiipupia hiyo haki mahala ilipo, la yamna'uhu min al-akhdhi bihi haythu laha wajhuhu shay'un, hakuna kile ambacho kitachomziwia huyu mu'min kuitafuta haki, kuipata haki, kuichukua haki kwa namna yoyote, na kuwa na uhimizo wa hali ya juu katika kuifata na kuichukua hiyo haki. Fakullu man qala bisawab, yoyote atakayesema kile atachokisema akawa amepatia, au takallama, au anachokizungumza kikawa kimepatiwa bilhaqi, qubila qawluhu, kauli yake itakubaliwa. Wa in kana ba'idan baghidan, hata kama mtu huyu itakuwa yuko mbali, lakini kadhalika hata kama atakuwa ametengenezewa chuki, kukasirikiwa, kuchukiwa, kuona kwamba huyu mtu ni mbaya, ni mtu asiyefaa. Ulama wanasema kwa kuwa tayari mtu huyu atakuwa na kauli zinazokubalika, zinafaa kauli hizo kuchukuliwa kwa sababu ni kauli zilizopatiwa.
Leo anatokea mtu anasema msimsikilize Sheikh Uthman Maalim, msimsikilize Sheikh Kipozeo, msimsikilize Sheikh fulani, msimsikilize Sheikh Nyundo. Anatokea mtu anasema maneno haya. Hivi kweli maneno haya yanakwenda sambamba na maneno ya Bwana Mtume Muhammad? Alafu unatuambia mimi ni salafi ambaye nafuata mwongozo ambao naishi katika ufahamu wa sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Masahaba hawakuishi katika hali za namna hii bwana. Masahaba waliishi katika hali iliyokuwa bora, na uko mbele tutakuja kubainisha maisha ya masahaba, alafu utalinganisha na hawa wanaojiita masalafi wa sasa, utaona ni vitu viwili tofauti kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa mashekhe ambao ukisikia Sheikh Diwani msimsikilize, basi jua unawekwa katika jela ya kifikra, kwa sababu watu wanajua wakiacha fursa usikilizwe, watu watazinduka kiakili biidhnillah, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Waqad qala Allahu tabaraka wa taala, na Allah amesema katika Suratul Maida aya ya 8, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an la ta'dilu, ya kwamba ule yani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawakataza wanadamu, anawaambia enyi wanadamu, bila shaka katika hali za namna hiyo, wala kusiwafanyeni nyinyi mkarudi nyuma katika kufanya haki, eti kwa sababu tu ya kumwona mtu fulani ni mtu mbaya, mtu mwovu, eti ndiyo msifanye uadilifu. Fa'dilu, fanyeni uadilifu. Maneno yaliokuwa sawasawa ilikuwa nyinyi muambie watu wenu, msikilizeni shekhe fulani na fulani, lakini tazameni kile ambacho mnachokiona kipo sawa chukueni, na kile ambacho mtachokiona hakipo sawa achaneni nacho. Hii ndio ilikuwa kauli sahihi ya nyinyi kusema, na sio kusema shekhe fulani msimsikilize, shekhe fulani hafai, fulani ndo anafaa. Hakuna vitu vya namna hiyo, kwa sababu hakuna yoyote anayejua ubora wa yoyote isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwanadamu aliyo bora zaidi kuliko mwenzake isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Yeye ndiyo anajua katika hali za namna hiyo biidhnillah. Wanasema ulama, falaisa bughdul mu'min shakhsan ma bihamilihi, yani kule kumchukia mwanadamu isipelekee ikafanya kwamba kile kilichobebwa katika kifua chake eti kionekane ni upuuzi, hakuna maana ya aina yoyote. Haya mambo hayawezi kwenda katika hali ya namna hii. Ilmu ni kipotewa cha muumini, mahala popote atapoikuta ilmu ba tabaraka wa taala. Katika mazingira kama haya tena wakasema wanavyoni katika hali kama hiyo, anasema radda ma jaa bihi min alhikmati walkhair. Tunasema na haya ni katika mambo ambayo tunaelezea katika sala zima lililokuja kutokana na hikma na khair. Bal huwa an ya'khudha alhikmata min ayi wi'ain kharajat, bali ni wajibu kwa muislam na mu'mini achukue ilmu katika chombo chochote atapoikuta hiyo ilmu, wa ala ayi lisanin, na aichukue ilmu kutoka katika ulimi wa yoyote, achukue ilmu dhaharat ala haddi qawli alqail, na haya yamedhihiri kutokana na maneno ya msemi mmoja pale aliposema la tahqiranna ar-ra'ya wa huwa muwafiqun hukma sawabi idha utiya min naqisin, siku zote usije ukadharau fikra zilizokuwa nzuri zinazokwenda sambamba na hukumu iliyopatiwa, idha utiya min naqis, hata kama haya maneno yatakuwa yanatoka kwa mtu ambaye wewe unamdhania kwamba mtu huyo ni katika watu wasiofaa. Sasa haya mambo ni lazima tuyafahamu vema na tuyajue vizuri. Kwa hivyo ukimwona mtu anakwambia fulani usimsikilize, shekhe fulani hafai kusikilizwa, weka alama ya kuuliza, je, Mtume alifundisha hivyo? Je, Allah tabaraka wa taala alifundisha hivyo? Nasubiri katika zile aya mbili nije niweke taaliki biidhnillah, na watu ndipo mtaelewa kwa ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hili ni jambo la kwanza, na mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala. Sasa baada ya kuwa tayari hoja hizi za kisalafi kuwa tayari watu wanaonekana kuzishindwa katika hoja hizi, sasa wamekimbia kwenda katika hoja nyingine. Wanasema kwanza huyu Yusuf Diwani ni mganga, ni muuza dawa.
Yani mimi nilivyoona hii nilicheka sana, nikasema subhanallah. Yani nilicheka sana nikasema hawa watu kumbe hata hawajielewi kiasi hiki. Msimsikilize muuza dawa. Sasa wewe alichokuambia kuuza dawa ni haramu, nani alikwambia maneno haya? Ndio maana tunasema nyinyi hampiti katika zile njia za Bwana Mtume wala hampiti katika zile njia za sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin. Mngekuwa mnapita huko, wallahi hata maneno msingeyasema. Kwa nini? Sikiliza maneno yafuatayo. Sisi tunauza dawa, na mimi natoa wito kwa yoyote anayeuza dawa, uza sana, unapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala, na unapata mzigo, na inshallah na kheri kubwa itapatikana biidhnillah, na watu wanapona kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Nitakwenda kwa Ibn Baz, wapi anasema tuuze sana biidhnillah tabaraka wa taala, ambaye kama kuna salafi zaidi kuliko hawa masalafi walio katika ardhi ya Tanzania, basi Ibn Baz ni baba yao. Huyu Ibn Baz ambaye yeye ni salafi mkubwa katika hao wanaojiita masalafi, yeye anasema uzeni. Kinachoshangaza salafi wa Tanzania anaona maajabu kumuona diwani anauza dawa. Yaani hapo ndo wanacheka sana. Nasema hebu kuweni makini ndugu zangu. Sasa sikiliza maneno haya, na mimi nataka niyapite kitaalamu, alafu nenda kayatazame katika Majmu'ul Fatawa cha bwana mkubwa Ibn Baz, alafu utaona maneno haya namna yalivyo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nataka niende katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, ambapo tunaona namna gani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama ametuhusia sana tutibiane maradhi ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa kila aina ya matibabu, maadamu matibabu hayo yatakuwa yanakwenda sambamba katika sheria, maadamu matibabu hayo yatakuwa hayana shirki ndani yake, maadamu matibabu hayo ni ya kweli. Sikiliza nini anachosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Sasa ikitokea mtu anayejiita salafi haya hayajui, ndio tunaposhangaa tunasema hii siyo salafi ya Bwana Mtume. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal, Bwana mkubwa anasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla haythu khalaqa ad-daa khalaqa ad-dawaa fatadawau. Sikiliza maneno haya. Allah tabaraka, Bwana Mtume anasema inna Allah azza wa jal, hakika Allah tabaraka wa taala, haithu khalaqa daa, pindi ambapo alipoyaumba maradhi, khalaqa dawa, akayaumbia na kila maradhi dawa zake. Sasa nini cha kufanya? Fatadawau, basi jitibieni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Rawahu Ahmad, amepokea bwana mkubwa Imamu Ahmad, wa hasanahu al-Albani, na bwana mkubwa Albani akaifanya ni hadithun hasanun, ameifanya ni hadithi hasani Albani katika silsilatu sahiha, ni hadithi ya 1633. Asante kushangaa wewe ambaye unashangaa watu kufanyiana ilaji, kufanyiana matibabu, alafu eti ukaona mtu ndo anakimbilia huko. Maana yake ni ishara ya kwamba tayari watu washashindwa kuutetea usalafi. Sasa wanatafuta njia fulani amba na huku kila wanapokwenda ndipo wanazidi kuzama zaidi katika mazingira ambayo wanazidi kuonekana sio katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya tena, Mtume anasema fatadawau, jamani tibianeni tena ikiwezekana nyote ambao mnauza dawa uzeni sana, kwa sababu mnapata thawabu biidhnillah tabaraka wa taala, nanyi mtakuwa mnafata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad. Tunaposema fatadawa, hii ni amri, ni amri ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anaileta kwa wafuasi wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukitazama kisarfa, tadawau aslul kalima dawa. Tunaposema dawa kitaalamu katika ilmu ya nahau tunasema hii ni fi'lu lafiful maqrun. Kitaalamu katika fani ya nahau tunasema ni lafiful maqrun. Lakini fatadawa aslul kalima dawa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu lilmusharakati baina ithnain baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara dawa. ثم زيد في أول أتاء للتكلف، أتاء لأن يكون مشاركة بين الاثنين فصاعد فصار تداوى.
Thumma udghimat fi hadithi nabii fasara inna Allaha azza wa jalla haythu khalaqa ad-daa khalaqa ad-dawa fatadawau. Allah tabaraka wa taala alipoumba maradhi, Allah subhanahu wa taala akaumba na dawa. Sasa fatadawa, ujitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa ukimwona Sheikh Yusuph Diwani anafanya tiba kuwatibia wanadamu katika maradhi ya aina mbalimbali waliokuwa nayo, huyu anafata mwongozo sahihi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunafanya tiba sana na tunatibu sana. Na wewe ndugu yangu ambaye unafanya tiba, fanya tiba hali ya kuwa una uhakika kabisa na unajua kabisa unapata thawabu biidhnillah, na unapata neema na unapata maisha biidhnillah tabaraka wa taala. Usiwe na shaka katika sala la namna hiyo. Nashangaa mtu anayejiita salafi eti anasema anaishi katika ufahamu wa Bwana Mtume na sahaba, alafu haya hayajui. Yani hapo ndo watu wanacheka sana na watu wa namna hii. Sikiliza hadithi ya pili ya Osama ibn Sharik, alafu kisha baada ya hapo nije maneno ya Ibn Baz, alafu nimalize kipande changu cha kwanza, alafu tukutane katika kipande kinachofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Osama ibn Sharik radhiyallahu anhu qal, yeye bwana anasema qalat al-a'rab, Waarabu walisema kumwambia Bwana Mtume wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala natadawa, ewe Mtume wa Allah, hivi tuna ruhusa ya kujitibia? Sikiliza maneno haya. Qala naam, Mtume akasema naam, mna ruhusa ya kutibiana. Ya ibadallah, tadawau. Tena akasema enyi waja wa Allah, tibianeni, fa inna Allaha lam yad'i da'an illa wada'a lahu shifaan, hakika Allah tabaraka wa taala hajawahi kuweka magonjwa katika ardhi hii isipokuwa kila gonjwa akaliwekea na dawa yake, illa da'an wahidan, anasema isipokuwa gonjwa ambalo halina dawa ni gonjwa la aina moja. Qalu ya Rasulallah, wama hu? Bwana, ndipo ambao sahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, ni lipi hilo gonjwa ambalo kwalo linakuwa halina tiba, halina dawa? Qala alharam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uzee. Akipatikana mtu akakwambia kwamba anayo dawa ukitumia unakuwa kijana, huyo muongo, tena muongo dhahiri kabisa. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokelewa katika kwa bwana mkubwa Tirmidhi, lakini wasahahahu Albani, amesahisha Albani fi sahihi Tirmidhi, kutoka katika sahihi Tirmidhi. Sikiliza maneno haya katika mazingira yafuatayo. Sasa anaweka taaliki Albani katika maneno haya, anasema alharam huwa dhufu bisababi kibari sin. Tunaposema uzee, maana yake ni mwili wa huyu mwanadamu kupokuwa na udhaifu kwa sababu ya umri kuwa mkubwa. Wa amradhu shaykhukat falaysa lahu dawa, na maradhi ya uzee ni maradhi ambayo hayana dawa. Wala farqa fi tadawa baina an yakuna lilamradhi albatiniya. Tena akasema hakuna tofauti katika yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad baina ya kujitibia yawe ni maradhi yaliyo ndani ya mwili wa mwanadamu, awil aqliya, au yawe ni maradhi ya akili, awil asabia, au ni maradhi yanayotokana na mishipa na misuli. Wa lafdhu da, na neno da fil ahadith, katika hadithi za Bwana Mtume, amma ni neno linaloonyesha am, kwa sababu limekuja na alifu lil ma'rifa, yani imekuja na al lil ma'rifa, al lil ma'rifa. Kwa mazingira kama hayo ni amma tashmulu jamia al-amrad, kwamba neno hili limekusanya maradhi yote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwako ndugu yangu mwenye maradhi ya aina yoyote, yawe ya kibiology, yawe maradhi yanayotokana na mashaitani au sihri, biidhnillah sisi tunatibu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tena katika misingi iliyo sahihi iliyoelezwa na Allah na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Bwana mkubwa Ibn Baz anasema katika Majmuu al-Fatawa ya Ibn Baz mujalladi wa 3 ukurasa wa 274, bwana mkubwa anasema yajuzu tadawa ittifaqan, inafaa watu kujitibu, na hii ni kwa sababu ya makubaliano ya wanavyoni. Walilmuslimi, na ni wajibu kwa Muislam an yadhhaba ila doktor amradin batiniyatin au jarahiyatin au asabia au nahwi dhalik. Sikiliza maneno ya Ibn Baz. Ibn Baz anasema ni wajibu kwa Muislam an yadhhaba ila doktori, Aende kwa daktari amradhi batiniya, daktari wa maradhi yanayosumbua ndani ya mwili wa mwanadamu, au jarahia, au hata akiwa ni daktari wa masala ya kupasua, kwa maana masala ya operation au asabia, au masala ya mishipa, mifupa na mfano wa hayo, au nahwi dhalik, au mfano wa hayo miongoni mwa maradhi, ili iwe nini? Liyushakhisa lahu maradahu, ili kadhalika huyu bwana mkubwa huyu daktari aweze kupekua na kuyatambua maradhi yake, wayualijahu bima yunasibuhu min aladwiyati almubaha, alafu amtibie kutokana na kile kinachokwenda sambamba na maradhi yake katika dawa za halali, tena shar'an hasbama ya'rif fi ilmi tib, tena kwa kisheria, kwa kiwango ambacho huyu mtu anafahamu hizo dawa zinazokwenda sambamba katika tiba za kisheria. Yaani wewe unayeumwa kuja kwetu, uwe salafi unayejiita salafi, au wewe ambaye usiyejiita salafi, ambaye mwenye maradhi, njoo sisi tutakufanyia tiba biidhnillah, na Allah atakuponya katika maradhi yako. Lianna dhalika min babil akhdhi bil asbab. Ibn Baz anasema kwa sababu haya yote ni katika mambo ambayo tunasema ni katika mlango wa kuchukua sababu za wewe kupona, tena aladia za kawaida. Wala yunafi tawakkul ala Allah, na wala tendo la wewe kujitibia kula dawa halikatai, halikanushi kwamba uwepo wa kudura za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ukawa unaumwa, wewe ambaye unajiita salafi alafu ukawa unaumwa ukawa hautaki kutumia dawa, ni hatari sana kwako. Msikilize Bazi ambaye kama ni hoja ya usalafi, labda Bazi ndio ana hoja ya usalafi mkubwa zaidi kuliko wewe salafi wa Tanzania. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, swali linakuja na hapa natoa majibu, namaliza kipande hiki, tutaendelea kipande kinachokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Hal yajuzu bai'a dawa, hivi inajuzu, inafaa kuuza dawa? Sikiliza maneno haya, maana huku ndipo alipokimbilia hawa masalafi wanaojiita masalafi, baada ya kuona hoja za kuutetea usalafi imeshindikana, sasa wanakimbia, msimsikilize Sheikh Yusuph Diwani, huyo ni mganga, muuza dawa, sijui mfanya nini. Yaani mimi nacheka, yaani inafikia wakati mpaka hawa mabwana wanasema usisikilize hata Qur'ani ya salafi ya mtu ambaye mtu wa bid'a, Qur'ani yake usisikilize. Yaani Qur'ani zishakuwa zina watu fulani kwamba huyu mtu ana Qur'ani yake, salafi ana Qur'ani yake, mtu wa bid'a ana Qur'ani yake kama wanavyoita wao. Yani mtihani mkubwa mpaka vitu hivi vinachekesha kabisa ndugu zangu. Yani nitarejea pale katika kanuni zile inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, aliulizwa Ibn Baz, hal yajuzu bai'a dawa, inafaa kuuza dawa kama anavyouza Yusuf Diwan, inafaa? Ibn Baz aliulizwa katika maneno haya, ambaye ndio salafi mkubwa kuliko salafi yoyote hapa Tanzania. Sikiliza maneno ya Ibn Baz, majibu yake akasema, hadha fihi tafsil, hili suali ambalo nimeulizwa kwanza lina upambanuzi. Sikiliza anaotaka kutoa upambanuzi bwana mkubwa huyu Ibn Baz, salafi mkubwa kuliko masalafi wa hapa Tanzania, anasema jamani, sikilizeni maneno haya. Anasema in kana ya'lam anna alhububa allati tatlub yusta'an au yasta'inu biha au yusta'anu biha ala zina wal fawahish hadha la yabi'u alayhim, ikiwa kama vidonge au madawa ya aina yoyote anayoyataka mtu anataka kwenda kuyatumia kwa ajili ya kufanya uzinifu basi au kufanya mambo machafu ya zinaa, hadha la yabiu alaihim, katika mazingira haya watu ambao tunajua kabisa wanataka dawa hizo wakafanyie uhalifu hawafai kuuziwa katika hali ya namna hiyo. Idha kana yaarifu anhum hadha shay, ikiwa kama mtu anajua wazi wazi ya kwamba huyu anakwenda kufanya mambo machafu kwa dawa hizi, asiuziwe. Au yaghlubu ala dhannihi, au huyu mtu ikiwa dhana yake imemwambia kabisa huyu atakwenda kutumia vibaya, anna almushtara yastamiluha fima harrama Allah, ya kwamba atakayenunua dawa hizi atakwenda kutumia katika mambo aliyoharamisha Allah. Ukiwa unajua hivyo, haifai kumuuzia katika mazingira kama haya. Sikiliza maneno ya Baz, anasema amma mujarradu shukuki wadhununi sayia fala ibrata biha. Akarejea mwenyewe tena akasema, ima haya mambo ya kuwashakia, kuwashukia watu mabaya na kuwadhania mabaya kwamba akinunua hii dawa atakwenda kutumia vibaya, Fala ibrata la biha, akasema haya mambo hayapendezi, si mazuri sana kuyawekea dhana za namna hiyo. Bazi mwenyewe anasema maneno haya. Sikiliza hapa sasa, ndio mahala ambapo nakwenda kumalizia katika kipande changu hiki cha mwisho. Nasema sasa, Bazi anasema yabiu wala yamtaniu madamat ilajan lilmaradhi alladhi yuridu shiraa min ajlihi fala yamtaniu bal yabi'. Allahu akbar. Sijui hawa wanaojiita masalafi, ndugu zangu hawa, sijui wanakwama wapi hawa. Subhanallah. Sikiliza maneno haya. Bazi anasema yabiu, anaweza mtu kuuza dawa, wala yamtani, wala haziwiliwi na wala hakatazwi mtu kuuza dawa, madamat ilajan lilmaradhi, kwa muda ambapo itapokuwa huyu mtu anachukua dawa ikiwa ni kwa matibabu dhidi ya maradhi alokuwa nayo. Tena Bazi akatumia neno ilajan, akaweka tanwin, maana katika watu wa fani ya usul linapokuja neno munawana, likija neno na tanwin, maana yake tufidu ta'mim, maana yake linajulisha maradhi yote kwa namna yalivyo, bila shaka na dawa zote kwa namna zilivyo, maadamu zinatibu maradhi, uzeni sana, wala msiwe na mashaka katika hali ya namna hiyo. Tena na nyinyi ambao mna maradhi, nunueni sana kwa mujibu wa Ibn Baz katika maradhi ambayo mlikuwa nayo, limaradhi alladhi yuridu shiraa min ajlihi, kwa mtu ambaye anataka kununua dawa kwa lengo la kujitibia maradhi aliyokuwa nayo, fala yamtani'u bal yabi', hakataliwi mtu, hakuna sheria katika Uislamu inayemzuia mtu na wala asikatazwe mtu yoyote kuuza dawa. Haya ni maneno ya bwana mkubwa Ibn Baz, ameeleza katika hali ya ufasaha. Sasa nitashangaa huyo ambaye yeye ni anayejiita salafi katika ardhi ya Tanzania hajui hata baba yake huyo anaitwa Bazi amesema nini katika sala zima la uuzaji wa dawa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa ndugu zangu ambao mnaofanya hizi kazi za tib, mnaouza dawa, uzeni sana, tena uzeni sana kabisa, hali ya kuwa mnajua kabisa mnapouza mnapata neema na kadhalika mnapouza mnapata thawabu na mnakuwa mmetekeleza maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Na ndio maana huwa tunasema kaifa taarifu alquran wa kaifa allamaka alquran wa kaifa tantafiu bilquran. Wewe unaijuaje hii Quran? Lakini hii Qurani je, imekufunza kitu gani wewe? Na je, unanufaika vipi kupitia katika Qur'an? Namaliza kipande kifupi ili muone sasa hawa wanaojiita masalafi hata Qur'an yenyewe hawaijui kabisa, hawaijui kwa hali ifuatayo. Sikiliza haya maneno. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, anatuelezea watu wa peponi, watapofika peponi hawa watu watapewa nini? Allah anasema fiha fakihatun wa nakhlun wa rummanun wa rummanun. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya pepo yake Allah tabaraka wa taala fakihatun, Allah tabaraka wa taala atawapa watu matunda, na neno likaja na tanwin, ishara ya kwamba fakiha iliyotajwa hapa ni ya miti yote unayoifahamu wewe na hata usiyoijua. Tena wa nakhlun wa rummanun, lakini kadhalika na mitende pamoja na matunda yake ya tende, pamoja na mikomamanga na matunda yake ya komamanga. Hapa watu wa balagha wanasema hii inaitwa dhikrul khas ba'da al-ammi litambihi ala fadlin khas. Maana yake imetajwa fakiha, ambapo ndani ya fakiha nakhlun inaingia, na ndani ya fakiha rummanun pia inaingia katika mazingira kama haya, lakini baadaye ikaja kutajwa peke yake. Kwa nini? Litambihi ala fadlin khas, kwa ajili ya kuonyesha umuhimu na ubora wa hawa khas waliotajwa peke yao biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa wewe unaifahamu vipi hii aya? Tukianza kuulizana hapa itaona maajabu makubwa sana. Mtu anasoma tu hivyo basi. Sikiliza sasa maneno haya ndugu yangu. Allah ametutajia fakiha ya matunda yote, maana yake ni ishara ya uwepo wa miti yote ambayo tunaifahamu na ile ambayo hatuifahamu. Maana yake miti yote yenye manufaa kwa mwanadamu kuitumia katika kujialij, kujitibia, hakuna tatizo wala hakuna mashaka ya hali ya aina yoyote. Sasa yahtawi arruman, hili komamanga Mwenyezi Mungu ameliwekea ndani yake lina nini na nini, ili mimi na wewe biidhnillah tuone namna tunavyokwenda kujitibia kutumia Qur'ani biidhnillah tabaraka wa taala.
Hii komamanga ndugu yangu unaweza kuitengeneza ikawa juice. Na hivyo tunasema yahtawi asiru ruman ala sukari almantul wa ghayruhum min sukriyat kama yahtawi ala nisbatin aliyatin min ansari alhadid. Na huku ulionipeleka sasa ndio nyumbani. Kama kuna fani ambayo naitembelea masiku yote hakuna kama fani ya tib. Ndio maana kwa wewe mwenye maradhi, una kifafa, una kansa, una maradhi ya tumbo yaliyoshindikana, kila aina ya maradhi, biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunaweza kukutibia na inshallah utapona. Na nyinyi mnaofanya tiba na kutibia, tibieni sana, mpo katika haki na inshallah Allah atakujazeni jazaa njema duniani na akhera kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka taala. Lakini Allah amejaalia katika ganda la nje la hili tunda la komamanga, Allah tabaraka wa taala amejaalia kuna aina ya asidi inaitwa tannic acid. Allah amejaalia ambayo ni muhimu sana katika afya na maisha ya binadamu. Unataka kujua tannic acid inafanya kazi gani katika mwili wa mwanadamu? Unataka kujua maadini chuma katika mwili wa mwanadamu yanafanya kazi gani ambayo Allah ameweka katika ruman iliko mamanga? Twende sambamba biidhnillah katika darsa lijalo, na Allah tabaraka wa taala tajalia kila la khairi kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Jambo la mwisho katika klipu hii, subiria inayokuja, ni kwamba ukimsikia mtu anakuambia usimsikilize shekhe fulani, weka alama ya kuuliza. Anakuweka katika jela ya kifikra. Anajua kama utasikiliza mashekhe tofauti tofauti lazima uachane naye, na hasa akiwa ni shekhe usinibaini. Yani shekhe ambaye ukitazama manatiki zake, lugha zake chafu kwa wenzake, maneno yake ya ovyo mabaya kwa wenzake hayapendezi. Lazima tuwe na maneno mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Yani ilingania kwa Allah tabaraka wa taala kwa hikma na mauidha yaliokuwa mazuri. Ndiyo tunavyohusiwa ndani ya Quran. Sasa ukiona mtu maneno yake iskatu kalbi alawi tharthara Yusuf Diwani, tamnyamazisha mbwa anayebweka, jua kabisa hapa hamna shekhe hapo. Lakini kadhalika ukaona mtu anasema Yusuf Diwani msimsikilize, ni mshirikina. Yani ninacheka sana. Sasa hawana lugha nyingine, lazima mtumie lugha hiyo. Kwani ukiwa unapigana unapambana na mtu alafu ghafla ukamwona mtu kakimbia kutoka katika kupigana anaenda kuokota mawe, wewe unafikiri mtu huyo maana yake ni nini? Kashindwa huyo, ndo maana yake. Ushashindwa unakimbia. Subhanallah. Tukutane katika klipu ijayo biidhnillahi alkarim. Ndio nitarudi sasa katika yale majina yale yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad, na nitayapita kiufundi biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.